Asante sana. Mimi naitwa Saidi Musko, ni mwanachama klabu ya Simba Sports Club. Kwa ufupi, ndugu waandishi wa habari, leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumzia tafaruku ambazo zinazotokea ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Na hakuna tafaruku bali isipokuwa ni watu wachache ambao wanaleta tafaruku ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Klabu ya Simba Sports Club mpaka sasa hivi tumezidiwa na Young Africa ni pointi 3, pointi 5 ambazo bado tuna mchezo mmoja mkononi. Lakini leo hii utaona kwamba baadhi ya watu wachache wanataka kuja kuivuruga klabu ya Simba. Kwa hiyo sisi kama wanachama wa Simba Sports Club tunasema kwamba hatutaweza kukubali tuweze kuletewa vurugu ndani ya klabu ya Simba na watu wachache ambao sio wanachama na pia vile vile ni waroho wa madaraka. Watu wao ambao wanakuja kutangaza kwamba Mangungu atoke, Salim Abdallah try again atoke, au watu ni watu ambao wanasema hayo tangu wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo kwa sababu walishindwa uchaguzi, sasa wamekuja wamelipatia tobo hii kwa kufungwa na Young Africa. Sisi leo si mara ya kwanza kufungana na Young Africa. Sisi Yanga tumeshawafunga goli 5 bila nini, wao wametufunga goli 5-1. Na vile vile wanachama hawa wanashindwa kuelewa kwamba sisi tuliwafunga Horoya goli 7, walikuwa wapi? Mbona hawajakuja kusimama kwenye media na kwenye mitandao ya kijamii kuzungumza haya? Tumeshashinda, tumewafunga Yanga Afrika goli 2, hawajakuja kusimama na kuwaita watu wa media na mitandao ya kijamii kuzungumzia haya. Lakini leo tu kwamba wameona hii ndio sehemu yao ambayo ya kuweza kuja kuzungumzia na kuleta mtafaruku ndani ya klabu ya Simba. Sisi ikiwa kama wanachama wa Simba Sports Club tunasema kwamba tutaweza kukubali hili, na tunasema wanachama tunahakikisha kabisa Try Again au Salim Abdallah Muhene hatoweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Kwa nini unasema Try aondoke? Na kwa nini unasema Murtaza Ali Mangungu aondoke? Watupe sababu za wao kwamba waondoke. Klabu ambayo sasa hivi wachezaji wanalipwa vizuri, wachezaji wanakaa sehemu mzuri, wanaishi maisha ambayo kama wachezaji wanaishi Uingereza. Hakuna klabu ambayo wanaishi vizuri, wanaitengenezwa vizuri kama klabu ya Simba kwa Tanzania hii. Mishahara mikubwa, hakuna mchezaji yote wa nchi ambaye anaweza kulipwa mishahara mikubwa kama wachezaji wa Simba Sports Club. Leo unakuja unamsema Salim Abdallah Muhene try again, Murtaza Mangungu waondoke. Wanaondoka kwa sababu gani? Wao wanahusika na nini katika kuondoka ili waondoke? Nini wanahusika? Ni wachezaji, ni wa viongozi ambao wako tayari na sisi tuliwachagua tukiwa na imani kabisa, na bado tuna imani kwamba Simba iko mikono salama chini ya uongozi wa Salim Abdallah try again, Abdallah Muhene, na pia chini ya uongozi wa mwenyekiti wa Simba Murtaza Ali Mangungu pamoja na Suleiman Arubu na wajumbe wote wa kamati ya utendaji ambao ni wajumbe wa bodi. Kwa hiyo sisi tunasema wale ni vibaraka ambayo wanatumwa, ni watu wachache ambao wanatumika kwa ajili ya kuja kutufurugia klabu yetu. Na sisi hatutaweza kukubali mtu anatumika kwa ajili ya maslahi yake binafsi na maslahi yao kwa faida yao. Mtu anakuja kuizungumzia Simba leo kwamba unatoa masaa 24 uondoke. Mtu anakuja kuizungumzia Simba, unafikia hatua mama mtu mzima unasema kwamba utakuja kupiga moto nyumba za watu. Yaani ni moja kwa moja kabisa ni makosa ya jinai, unaitafuta jinai pasipokuwa na sababu. Lakini tunashauri na tutawaambia viongozi wetu kwa hili wahakikishe kabisa watu wanapelekwa sehemu husika. Na pia vile vile tutaiomba na serikali iwaangalie hawa watu ambayo wanataka kuleta vurugu, kwani ni watu ambayo hawako vizuri sana, ni watu ambao ni hatari, ni watu ambao wanaweza kusababisha kuleta madhara makubwa sana katika nchi yetu, kwa sababu sasa hivi tunaenda katika chaguzi za serikali ya mtaa ambayo kuelekea katika uchaguzi mkuu wa serikali. Juzi tu katika mpira ambao tuliocheza tumehakikisha na Namungo tuliwasachi watu, watu tuliwakuta na vipeperushi, watu tuliwakuta na bendera, watu tuliwakuta na mapanga ambao watu walikuwepo. Sasa tunakwenda wapi? Sisi adui yetu mmoja, sisi Simba wote kazi nguvu moja. Leo inafikia hatua kwamba Simba wenyewe kwa wenyewe tunakuja kupambana.
Hichi sio kipindi cha mapambano, hichi sio kipindi cha kumwambia Salim Try Again Muhene aondoke, hichi sio kipindi cha kumwambia Murtaza Mangungu aondoke. Sisi tunaenda kwenye klabu bingwa eh? Mpaka amefikia hatua juzi tumecheza na Namungo, pressure tumewatia wachezaji wetu wanakosa magoli. Ni yote kwa ajili ya pressure ya watu wachache ambao wanakuja kuivuruga Simba. Walikuwa wapi wachezaji wetu sisi, viongozi wetu, viongozi ambao wana uwezo wa kuongoza Simba, wana nguvu za kiuchumi za fedha. Hakuna kiongozi ndani ya Simba ambayo maskini, asiyojiweza, asiyofanya chochote. Ni viongozi ambao matajiri, wana makampuni yao, wanaongoza mashirika, wanaongoza makampuni, wana biashara zao kubwa Tanzania mpaka nje ya nchi. Sasa leo wewe unapokuja kutuambia kwamba Salimu Abdallah Try Again aondoke, anaondokaje? Na sababu sisi bado iko pale pale, tunauliza kama wanachama wa Simba Sports, nini sababu ambayo unataka kutuambia Salimu Abdallah Muhene aondoke? Na pia tunataka tuambie sababu ambayo ya Murtaza Ali Mangungu aondoke pamoja na wajumbe wake Suleiman Arubu, Isa Masudi na wengine. Sasa sisi tunasema Simba tuko pamoja na viongozi wetu, sisi wanachama wa Simba. Mimi mwanachama wa Simba Saidi Musko, kadi yangu namba 110. Nipo ndani ya Reja na ni mwanachama kabisa halali, tofauti na watu ambao walikuwepo juzi, ni watu sita tu. Watu sita ambao watu sita wale ndio ambao wanachama na watu waliobaki wote ambao sio wanachama. Kwa hiyo hatuwezi kukubali na kuona mtu anatumika kwa ajili ya watu fulani, mtu anatumika kwa maslahi yake. Kwanza utaona watu wale wale tangu wakati wa uchaguzi wanazungumza wao tu, uchaguzi haufai, uchaguzi hivi. Tumefanya uchaguzi pale na watu 2000 na nchi mzima. Murtaza Ali Mangungu amepata kura 1500 na pointi. Vyombo vya serikali vyote vilikuwa pale, walikuwa TAKUKURU, walikuwa usalama taifa, jeshi la polisi na vyombo vingine ambavyo serikali inajua, vyote vilikuwepo pale JK. Leo hii unakuja kusema kwamba uchaguzi si halali, maana yake serikali unaiambia nini? Unaposema kwamba uchaguzi sio halali, maana yake kwamba unaituletea vurugu mpaka serikali kwamba hawakufanya kazi zao pale kwa makini. Sasa sisi wanachama wa Simba tunasema kwa hili hatuwezi kukubali na kuweza kumuona kwamba kiongozi wetu anatukanwa, kiongozi wetu anafanyiwa fujo, na kweli kabisa nguvu za dola zitafanya kazi yake, na yeyote atakayemtukana Murtaza, atakayemtukana Salimu Abdalla Try Again, hatutoweza kuvumilia nayo. Taratibu dola, serikali ipo na sheria zipo, kwani nchi inaongozwa na sheria na sheria ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria sio mali yake huyo mtu ambaye anajifanyia kwamba ni nani. Sisi tunatawaliwa na taratibu, tunatawaliwa na sheria. Mwisho kabisa tunasema kwamba wanachama tuko pamoja na viongozi wetu, tuko pamoja na viongozi wetu, tuko pamoja na viongozi wetu, viongozi halali, na hatuweza kuondoka kiongozi kwa sababu mtu kasimama kwenye media, kasimama kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ati imuondoe Murtaza Mangungu, imuondoe Salimu Abdalla Muhene. Kwa kweli sisi wanachama wa Simba Sports hatutoweza kukubali na hatutaki kuliona hilo. Asanteni sana.